Ya, ndiyo kweli watraîtres sehemu zote wapo na wanaishi, ila sasa mi naongelea kwa upande ambao sisi tuna matatizo au tumeuiwa watu au watu tumefukuzwa majumbani au tuko tofauti na wazo la wale watu. Unajua kila gouvernement ina mpinzani na mpinzani ndo anaweza kawa traître. Ila sasa mimi naongea kuhusu sisi kwa sababu huku tunakoelekea sio kuhusu nchi ya Kongo, ni kuhusu nchi zingine za Rwanda na kuhusu kuangamiza Wabantu. Mimi nilichoongea hapa ni hivi, tukifuata plani ya Mutusi au ya balkanisation, Bahutu wote tumeisha, kwa sababu haitapendeza uzale mtoto akose mwelekeo. Kwa mfano naweza nikasema hivi, Rwanda sasa hivi watu wana pea taxi na unaona sehemu babu yako wa babu yako aliyokuachia we ukazaliwa ni génération ya 4 au ya 5 kwenye hiyo sehemu, inabidi ulipe ushuru, tax. Ndio kinachotaka kuja hapo Goma na Bukavu. Sema watu hawajatambua kuisha ni kivipi. Wengine wanachukuliwa, mnapelekwa kwenye jeshi, wanachagua chagua wale ambao wanaona labda watakuwa wapinzani, mnauawa. Wengine mnapelekwa kwenye jeshi, mnapelekwa kwenye front, tunamalizana kati yetu sisi. Hicho ndio kitu kinachofanyika sasa hivi. Kingine kitu kuhusu matraîtres, watraîtres wapo, lakini na watu wazima bado wapo, kwa sababu wangelikuwa kama hawapo hatungeona wazalendo. Wazalendo wapo kwa sababu wamekatala, hawajakubaliana na muasi wa Kongo aliyeanza miaka 30 mpaka sasa hivi. Ndio maana sisi au kama mimi nimekuja kwa sababu ya kusoutenir mzalendo, kwa sababu anaelekea sehemu na mimi ninayotaka kuelekea. Ndio maana nimesema hivi au nimezungumza hivi, sisi hapa kama tuko Wabantu tunajitambua kama Wabantu, kwa sababu asije akakudanganya mtu eti sijui sisi wote ni kabila moja au tunakuja. Hapana, hapa kuna différence, kwa sababu nimeongea pale nikasema kuna Wabantu au Wanilotiki wanaotumiwa na mzungu kukandamiza watu wengine. Hicho ni kizazi cha kina Kagame hicho, wa Sultani Makenga hao ambao wamekimbia 59 wanafukuzwa Rwanda. Wamefukuzwa kwa sababu ya nini? Watu wamejitoa kwenye ukoloni wa miaka 400 wakakimbizwa, wakapewa nchi za kuishi na Wabelgiki, na hao hao ndo wamerudi kusema ndo wakombozi, na wanajuana kati yao. Asikudanganye mtu eti sijui wewe ni mtu, hakuna ubaguzi. Hapana, wanaweza kukwambia hapa zalani, lakini wakifika kule mbele wanafanyaga maréunion, wanaongea wao kwa wao. Hicho kitu mkale mnakijua. Ukitembea na mtusi ujue, ukatakwambia tuko niko mwenzako, wakifika mbele wanafanyaga maréunion. Hiyo ni kitu ambacho iko sahihi, unaweza kumuuliza mtu yoyote ambaye ameishi na hiyo kabila hiyo. Kitu kingine nilivyoongea vile, kama uko kwenye M23, mimi nakwambia ukweli, huku kunakosema wamekuja kugomboa kwenu, siku utagomboa hapo kwenu. Hapa muda sio mrefu mtapelekwa kupigana nchi zingine. Sasa ndo huyu ulikuwa ndo muda wa kugeuza kano. Msishangae nyinyi ambao mmeenda kwenye M23 mnakuwa na chef d'état major kama Niyombare, kwa sababu hicho ni kile kizazi cha 59 ambayo kimekimbizwa Rwanda, ndio wamerudi sasa hivi kutumiwa na Union Européenne au Communauté Internationale. Wewe ni Mkongomani lakini unatumiwa na Murundi Niyombare. Kwa sababu labda M23 itakuwa labda imewekwa sehemu nyingine, hatujui politiki inakoenda kuegamia. Mimi nilichotaka kuwaonesha Wabantu muangalie mbali. Ndio maana nimeréclamer sana état major. État major ya kizalendo, kwa sababu wazalendo ndio mmeonyesha kama kuna ujasiri fulani wa nchi au patriotisme. Ndio maana yake ndugu yangu. Na hiyo kiti kiwepo, nafikiri na sisi Wahutu huku tuliko nyumbani tutarudi tu. Tuko wengi tunaangalia na tuko pamoja na nyinyi, msiogope. Mtu mwenye ambaye hawezi kuongea kwenye group ni kwa sababu yuko na Kagame. Ukimsikia mtu ameongea, ujue huyu Ameshajitoa mwanga, kufa na kupona ndio hivyo. Hapa nimekusikia kuhusu renseignement wala kwa sababu ya infiltration, watu wengine wanaogopa kutoa ma renseignement kwa sababu FARDC mpaka gouvernement yote ya Congo iko infiltré. Naona gouvernement yote ya Congo iko infiltré. Unajua kwa sababu gani? Wewe kwenye gouvernement una wakasita 10, kwenye gouvernement una wa Vital Kamerhe 20, kwenye gouvernement bado umeoa mule mule mwa zile familia. Kuna watu ambao wanaishi na zile familia zile, zile za chami, kwa sababu Watusi nao wako aina mbili. Kuna Watusi ambao wamebaki baada ya 59, wale Watusi sasa hivi na wenyewe wanaundwa kama Wahutu. Msikilize, hii ni historia ambayo nawapa. Kuna sasa wale Watusi wa enzi za Chami ambao wamepewa sehemu za kuishi hapa Kongo, Tanzania, Burundi, wapi na wapi. Sasa sisi tuangalie upande wetu kama sisi Wahutu, kwa sababu sisi Wahutu au Wabantu ndo tuko wengi. Upande wetu ni hivi, huwezi kufanya kazi sehemu iliyo na bakasita wengi, sehemu iliyo na kina Vital Kamerhe wengi. Nishawambia Vital Kamerhe yule ana mang'ombe Kigali, ana mahoteli Kigali. Ukipanga kusema wana nataka ni bombardier Rwanda, lazima ata reporter information. Au watu kama bado unao kwenye gouvernement, kwenye jeshi, hauwezi ukafaulu. Cha pili, kule Rwanda kuna mifumo, watu wenye hela, watu wenye bunduki, ndio hiyo kabila hiyo, kabila ya Watusi. Sasa hii ni kitu ya kuangalia mbali sana, kwa sababu tunataka tunyang'anye pouvoir, tunataka tunyang'anye financement, tunataka tunyang'anye jeshi. Hizo ni vita tatu ambazo inabidi tupigane. Hiyo ni kitu ya kujiunga pamoja wote, ujue huyu ni mwenzangu, huyu sio mwenzangu. Utatambuaje? Kwa matendo na maoni yako kupitia vita ambayo tumeipitia sasa hivi. Kingine kitu Wakongomani ni hivi, ubaguzi. Mimi niko kwenye grupe hapa, niko kwenye magrupe nasikiaga sijui mtu anasema wewe ni Mushi, wewe ni fulani. Ile kitu muiache, itawaletea matatizo mengi sana, kwa sababu katikati yenu nyinyi hakuna mtu alishawahi kukolonize mwingine. Wakati sisi kule Rwanda Watusi walitumiwa na wazungu kukolonize Wahutu miaka 400, na hiyo miaka 400 ya kukolonize Wahutu ndio wanataka wakailete hapo Kongo, mutasiporte tena miaka 400. Asante sana. Kwa hiyo sasa ndo maana watu wengine tumeamua kuongea, kwa sababu haiwezi ikawa imetupitia sisi au imepitia wazazi wetu, sisi tushindwe kuongea. Sana sana kuna watu ambao tumelelewa Kongo, tumelelewa na Wakongomani, tukaishi na Wakongomani na tukasapotiwa na Wakongomani. Kwa hiyo sasa mimi ndo naongea hivi, ndugu zetu, hilo neno ambalo nimeliongea hapo juu inabidi mlifanyie kazi, muangalie, kwa sababu mpaka tunaona hili jeshi ambalo limetoka sasa hivi, mmeona kuna waamuzi ambao wameisha. Ile ni manipulation international. Yule mzee kweli ataweza kubeba karachi ya kilo 7 au kilo 12 kwa majarijeri matatu pale? Haitawezekana. Ile ni manipulation international. Ile sasa, na wale wamama ambao wamefanya ile video wamejaribu kuwaonesha au kutuonesha sisi wote hali ambayo iko Goma, Bukavu, pale Rumangabo haipo, watu wameshanyang'anywa mabwana. Yule baba mliyemuona pale, yule atakuwa mwanajeshi wa nane. Kwa hiyo sasa hii ni kitu ya kuangalia mbele, watu wageuze kano, kwa sababu manipulation internationale haitakiwi. Tunapambana na communauté internationale hapa. Mimi nasema au nazoea kusema, jamani, muangalie mbali vijana ambao wanaenda kwenye M23. Mumeingia vijana watatu, wazee ni 20. Inabidi wawe wengi watu ili ifanyike manipulation internationale. Si ndio walichokifanya pale? Nadhani umeona mavideo eti wamekuja kusalimiwa na mafamilia zao, ndio. Lakini sasa mtu ambaye ana akili timamu au muono wa mbali, kila mtu ameshaona.
Kingine kitu hapa ndugu zangu, hapa tumeshaomba kusema wazalendo mufanye sehemu ya watu kuwa wanakuja kufanya mazoezi ya kupiga bunduki. Muzalendo nyinyi ndio mtakuwa kuwa sapoti la raia. Baadaye baadaye serikali labda ikitaka kupinduliwa, kwa sababu muone maserikali mengine hapa nchini Maafrika kuna jeshi la akiba. Jeshi la akiba, ukiwa jeshi la akiba ni jeshi ambalo linasikilizana na serikali au na rais ambaye yuko kwenye madaraka ambaye mnamkubali nyinyi. Ndio huo mfano nilikuwa nataka kuambia wazalendo. Wazalendo mufanye eta majoro ya kizalendo ya kumsupport Rais Tshisekedi, kwa sababu Tshisekedi alivyoingia pale amekuta aina nyingi ya watu tofauti ambao sio Wakongomani. Nyinyi ndio Wakongomani wenyewe mmeonesha kama mna patriotism na mnapigwa vita na watu wengi kutoka nchi mbalimbali. Hiyo kitu tulikuwa tunaomba tu. Mengine mambo mkishafanya hicho kitu cha kusema mmekubaliwa eta major, mbona kitu kitakuwa rekebisho tu, kwa sababu kitu kitakuwa kinatoka kwenye eta major yenu, sio kuomba tena kwa wakasita na wakina Vital Kamerhe na watu wengine kama hao. Na hii kitu ya buteretre upo tu, kwa sababu yule aliyekuwa amerudi nani Rwanda, yule General Major Rwarakabije, yule ndo alikuwa anafanya kazi na Habyarimana zamani, akakimbia na watu wakaya Kongo 2002 au 2003 kama sidanganya, ndo alirudi Rwanda. Na James Kabarebe aliyekuwa chef d'etat major wa Kongo alisema hivi, kwenye ile gouvernement ya Habyarimana walikuwa na watu wao ambao walikuwa wanaongea tu vizuri wakati walikuwa Uganda. Sasa hivi ndo anasema anapana example kama Rwarakabije yule, kwa sababu wale ndo watu ambao waliingiza wale Watusi Rwanda, na yule amesharudi 2002. Sisi tunavyofuataga speech za wale. Sasa bateretere wapo, na alirudi kabisa ghafla kuona amefika Kongo, akapigiwa simu na generali mwenzie alikuwa kwa Museveni kule, ikabidi arudi. Alipofika Rwanda akapewa sehemu wale watu ambao watataka kurudi Rwanda watakuwa wanapokelewa wapi? Mutobo kule. Waliorudi wamerudi, na maana wale wateretere wote karibu ya wote wamesharudi. Walikuwa wanapitia MONUC, kipindi hicho ilikuja ikawa MONUC, kwa sababu ile MONUC nilisema hivi ndio ilikuwa zone turquoise Rwanda wakati watu wanakimbia. Ilipofika Kongo ikageuka kuwa MONUC. Sasa ile MONUC ndio ilirudi tena ikapokea wale watu ambao walikuwa wanajisalimisha kwa wale ambao tunawaita matretre, walikuwa wanafanya kazi na Kagame wakati alikuwa Uganda, ndio wamemuua Habyarimana, wamerudi rudi. Sasa ukimwona mtu amefanya kazi kuanzia 2003 mpaka sasa hivi, ujue huyo mtu amepigana. Amepigana mpaka sasa hivi. Sasa ndio maana nawaambia hivi, kwa watu ambao wamebaki huko, sio sahihi kusema watasema watakuwa watretre, hapana. Sio kusema watakuwa watretre kabisa, itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu hata wewe mwenyewe ukiangalia, sijui unaweza ukahukumu kivipi kama mwananchi wa Kongo au mtu yeyote ambaye anaishi kwenye haya mazingira ya mavita mavita.
Pole sana kabisa kama hiyo mipango ya mpya na kweli, lakini wajitayarishe kuvita ingine yenye nakuwa ya mpya kutosha watu manyumba. Mtu umekala miaka 10 au 10 na miaka 50 mparcelle yako, maisha yako mparikisha Munyarwanda kutosha atosha au kutosha mparcelle yako. Hapa njo vita inaanza sasa ya mzuri sana, wajitayarishe mzuri kabisa, wajitayarishe kabisa. Hapana, hata njo kuonea watu vraiment. Unatosha mtu mnyumba yake juu muonyeshe madocuments. Donc batu wote balona gouvernement haikadastre kama nyumba hapo njo banakuwa zikadastre guvya njo banakuya sasa kufanya nini? Mbona habifanyie Rwanda? Banda bicheza tu Mkongo njo banda bifanyia. Hao ni wajinga sana kabisa. Hao ni watu wa kupigwa tu. Vita ianze juzi koimbwa. Hapa naweza sema watu wanatumikia kapa baimbwa hapa. Vraiment vitu vinaniletea hasira sana mimi kabisa. Watu walisha jinyamazia, mlisha baua ua. Mnaanza jinyamazia na wanajinyamazia bo kimya na macrises zabo, kisha mnaanza kuwafuata na manyumba hapo. Hapana, hapana, c'est trop, si c'est trop. Ni kuingia tu kubarabara kabisa. Hii ni kuonea watu kabisa hii. Kama ni kuua ni kuua. Hapa ndio vita ya mzuri inaanza sasa. Kwanza kutosha mtu munyumba mwake munyumba, kutosha mtu atoke munyumba.
Bongo hii ndio bongo kabisa. Kama ulitoka kama hii Kongo ni nchi ya ni Rwanda ama ni nini? Watu wa Goma mkue macho, muone mbali. Hapa wanaanza kugusa na kumwili, kuanza kutosha watu na manyumba. Hapana, msituone mpaka kwa niveau. Hamuna haya kabisa, mtatuonea kwa niveau mpaka mko niveau gani?